Mwenge wa Uhuru ni chombo kilichoasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 ikiwa ni tunu na ishara ya kuwepo kwa taifa huru la Tanganyika. Na mnamo mwaka 1958 Baba wa Taifa alihudhuria kikao cha Baraza la Kutunga Sheria la Kikoloni, na yapo maneno ya kifalsafa ambayo aliyazungumza, napenda kuyanukuu. Sisi watu wa Tanganyika tungependa kuwasha mwenge na kuweka juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Mulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete upendo palipo na chuki, ulete matumaini pasipo na matumaini, na ulete heshima palipojaa dharau. Mwaka mmoja baadaye, mwaka 1959, Baba wa Taifa aliendeleza harakati zake na juhudi za kuhakikisha Watanganyika tunakuwa huru. Lakini alihudhuria kikao cha 35 cha Baraza la Kutunga Sheria la Umoja wa Mataifa, na hapa alihudhuria kama Mtanganyika pekee na mjumbe pekee kutoka Tanganyika. Ilipofika tarehe 9 Disemba mwaka 1961, wakati taifa letu linapata uhuru, Baba wa Taifa alipata wasaa wa kulihutubia taifa, na hapa aliuwasha mwenge na kumkabidhi Luteni Alexander Ngweba Nyirenda pamoja na kikosi cha vijana wenzake sambamba na bendera ya Tanganyika kwa wakati huo. Na wakati taifa letu linapata uhuru, Baba wa Taifa aliwahutubia Watanganyika na aliendelea kusisitiza maneno yake ya falsafa akisema, sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuweka juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete upendo palipo na chuki, ulete heshima palipojaa dharau, na ulete matumaini pasipo na matumaini. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wana Shinyanga, maneno haya yaliashiria ya kwamba sasa Watanganyika wako huru na Tanganyika ni huru. Mwenge wa Uhuru oye! Katika harakati hizi za Baba wa Taifa na za falsafa hii ya mwenge wetu wa uhuru zilipelekea mafanikio makubwa sana katika taifa letu. Ya kwanza ni mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 yaliyosaidia sana kumtoa Mzanzibari kwenye mikono ya unyanyasaji ya sultani na kumwacha Mzanzibari akiwa huru. Lakini tunaendelea kukumbushwa habari za muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar wa mwaka 1964 uliopelekea kuzaliwa kwa taifa huru la Tanzania tunaloishi leo hii tukiwa na amani, upendo na mshikamano. Lakini tunaendelea kusisitizwa habari za Azimio la Arusha la mwaka 1967 lililojikita katika siasa ya ujamaa na kujitegemea. Hizi zote zilikuwa ni jitihada kubwa za Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini mafanikio mengine tunaendelea kusisitizwa mapambano kati ya maadui watatu: maradhi, ujinga pamoja na umaskini. Lakini tunaendelea kusisitizwa habari njema za kuendelea kudumisha amani, upendo na mshikamano. Hii ni nguzo kubwa ya falsafa yetu ya Mwenge wa Uhuru, na hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendeleza jitihada kubwa za kuendelea kuhakikisha Mwenge wa Uhuru unakimbizwa nchini kote, katika mikoa yote na halmashauri zote. Lengo kubwa ni kuendelea kuhakikisha falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru inawafikia Watanzania wote, lakini tunaendelea kuzindua miradi mizuri ya maendeleo katika maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, baada ya kuzungumza mafanikio hayo ya falsafa yetu ya Mwenge wa Uhuru, mwaka huu 2024 Mwenge wa Uhuru umekuja na ujumbe mahususi unaohusu uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uhifadhi wa mazingira. Hapa ningependa kuwasisitiza sote kwa umoja wetu tushirikiane kwa dhati ya mioyo yetu katika kuhakikisha tunahifadhi vyema mazingira yetu kwa kupanda miti ya kutosha. Ninafahamu fika mazingira yetu haya, wengi tumekuwa tukijikita katika shughuli za uchimbaji wa madini. Tuhakikishe tunaendelea kuhifadhi mazingira yetu kwa kuhakikisha tunazingatia taratibu na kanuni zilizowekwa. Na katika yale mashimo kule tunapochimba, mimi nina imani kuna utaratibu wake. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe anakuwa balozi mzuri kwa kuhakikisha mazingira haya ya uchimbaji wa madini yanakuwa mazingira safi na salama, ili yaendelee kututunza kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini ndugu zangu, tuendelee kupanda miti ya kutosha. Tuhakikishe tunapanda miti katika maeneo yetu. Tuendelee kutunza vyanzo vya maji tulivyo navyo ili na vyenyewe viweze kututunza. Sote tunatambua ya kwamba 97% ya shughuli za kibinadamu tunazozifanya ndizo zinazopelekea uchafuzi na uharibifu wa mazingira. Kama tutashiriki ipasavyo, tutashirikiana na viongozi wetu katika jitihada hizi za kuendelea kuhifadhi mazingira, itasaidia sana kuyajenga mazingira yetu vyema na yenyewe yaweze kutujenga katika shughuli.
Mbalimbali. Lakini tunatambua ya kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ofisi ya Makamu wa Rais inafanya jitihada kubwa sana, na ndio maana ikatoa agizo kila halmashauri ihakikishe inapanda miti zaidi ya 1,100,500. Hii yote ni katika kuhakikisha tunaendelea kuhifadhi mazingira yetu. Tunatambua sote zipo changamoto nyingi zinazotokana na uharibifu wa mazingira. Ya kwanza ni ukame, mafuriko, kuongezeka kwa joto, kubadilika kwa misimu mbalimbali na majira ya mwaka. Kwa hiyo kama hatutazingatia kanuni na utaratibu mzuri wa uhifadhi wa mazingira, tutapitia changamoto hizi. Na wakati mwingine tunapopitia changamoto hizi tunapelekea hata vifo vya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kutoa wito kwenu, tuhakikishe tunahifadhi mazingira yetu ipasavyo, ili na yenyewe yaweze kututunza na sisi tuendelee kuwa imara na tuendeleze shughuli zetu za kiuchumi kwa maslahi mapana ya familia zetu na taifa kwa ujumla. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini ndugu zangu, naendelea kuwakumbusha ifikapo tarehe 27 Novemba mwaka huu tunategemea kuwa na tukio kubwa la kikatiba na kidemokrasia, nalo ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika swala la uchaguzi, naendelea kutoa wito kwenu, tuhakikishe tunashiriki ipasavyo. Tunategemea kuwa na nafasi mbalimbali katika kugombewa katika uchaguzi huu. La kwanza ni wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji pamoja na wajumbe wa kamati mbalimbali za mitaa. Kwa hiyo ndugu zangu, nafasi hizi zipo, na kama umejitathmini una uwezo, nenda kachukue fomu ya kugombea nafasi hiyo. Tunatambua ya kwamba kama una uwezo, una sifa, hata wananchi watakuunga mkono katika kuhakikisha unapata nafasi hiyo. Lakini wale tutakaobaki ambao tutapata nafasi ya kuchukua fomu, tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi katika mikutano ya hadhara ili twende tukasikilize sera, mikakati na mipango ya wagombea. Tujitokeze kwa wingi ili tujue kiongozi gani anafaa katika maeneo tunayoishi. Kwa kufanya hivyo itasaidia sana sisi katika kufanya maamuzi ya nani awe kiongozi wetu katika maeneo yetu. Lakini ndugu zangu, sote tunatambua chaguzi nyingi zina makundi. Kama aliyeshinda hakuwepo kwenye kundi lako, tunapomaliza uchaguzi tuungane kwa pamoja kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Tuvunje makundi na tushirikiane kwa dhati ya mioyo yetu katika kuhakikisha tunatatua migogoro, lakini tunaendelea kuwa chachu ya maendeleo katika maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, naendelea kuwasisitiza swala la rushwa katika chaguzi halifai na tuliache kabisa. Rushwa ni adui wa haki, lakini rushwa ni adui wa maendeleo. Kama tutaendelea kutumia rushwa, tutaendelea kupoteza haki zetu za msingi, lakini hata wale viongozi tutakaowachagua hawatatimiza majukumu yao kama vile ambavyo tunategemea. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane, tuhakikishe tunatokomeza kabisa matumizi ya rushwa katika chaguzi za serikali za mitaa. Lengo kubwa tupate viongozi wenye weledi, malengo na matokeo chanya katika maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, baada ya kuzungumza ujumbe mahususi wa Mwenge wa Uhuru mwaka huu 24, naendelea kuwakumbusha Mwenge wa Uhuru unasisitiza mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu inayosema jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Tushirikiane kwa pamoja. Natambua gonjwa hili la ukimwi sasa hivi tunaishi nalo kwa mazoea. Tuache kabisa mazoea na gonjwa hili. Tunatambua tangu mwaka 1983 gonjwa hili limeendelea kuwamaliza Watanzania wengi. Tushirikiane kuendelea kusikiliza na kuzingatia kanuni mbalimbali na taratibu za afya kama tunavyoshauriwa na wataalamu wa afya. Lakini wapo ndugu zetu ambao tayari wamepata virusi vya ukimwi. Tusiwanyanyapae na tushirikiane nao. Tuendelee kuwasisitiza kuendelea kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Lakini dawa hizi zitaendelea kuimarisha afya zao na wao waweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, na tushirikiane nao ili waendelee kukuza uchumi wao binafsi na uchumi wa taifa letu. Wakati tunaendelea kuzingatia afua mbalimbali na ushauri wa wataalamu wa afya, tuendelee pia kuwa mabalozi wazuri kwa wenzetu ambao hawajapata bahati ya kusikiliza ujumbe huu. Wote kwa pamoja tushirikiane kwa dhati kuhakikisha ugonjwa huu wa ukimwi unakwisha kabisa. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, naendelea kuwasisitiza mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria chini ya kauli mbiu inayosema zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Ugonjwa wa malaria umeendelea kuwamaliza Watanzania wengi, hasa watoto wadogo chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito. Tuzingatie afua mbalimbali kama tunavyoelekezwa na wataalamu wa afya. Tuhakikishe tunatumia vyandarua vyenye dawa. Tuhakikishe tunateketeza mazalia ya mbu, hasa madimbwi yanayozunguka katika nyumba zetu. Kwa kufanya hivyo itasaidia sana Dozi unaimaliza. Na serikali yetu imetoa dawa nyingi, dawa za mseto za malaria. Unapopata ugonjwa huu, hakikisha unazingatia unywaji wa dawa na kumaliza dozi ili uendelee kuimarisha afya yako. Lakini kwa kina mama wajawazito, wao wana dawa zao ambazo ni dawa za SP. Wahakikishe wanatumia dawa hizi wanapogundulika wana ugonjwa huu wa malaria, ili waendelee kuimarisha afya zao, lakini waimarishe afya ya mtoto aliyepo tumboni. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, naendelea kuwakumbusha mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu inayosema zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Dawa za kulevya zimeendelea kuwamaliza Watanzania wengi, hasa vijana ambao wana umri wa miaka 13 na kuendelea. Tuache matumizi ya dawa za kulevya, hasa bangi pamoja na mirungi. Ndugu zangu, tuache kufata makundi yasiyohitajika. Vijana wenzangu, tuhakikishe tunalelewa katika maadili mazuri ambayo yanahitajika katika taifa letu. Kwa kutumia dawa za kulevya tunaendelea kumaliza afya zetu, lakini tunaendelea kuteketeza uchumi wa taifa letu. Tuhakikishe tunashiriki ipasavyo katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuacha kabisa kutumia dawa za kulevya. Lakini sote tunatambua wako watu ambao wamekuwa maarufu sana kwa ulimaji wa dawa za kulevya, usambazaji, uuzaji na hata utumiaji. Sisi kama wananchi tuhakikishe tunakuwa mabalozi wazuri kwa kuwatolea taarifa kwenye mamlaka husika ili tuendelee kulinusuru taifa letu, na tuendelee kutumia namba ile 119. Tukipiga namba hii ni bure kabisa. Tupige namba hii kuhakikisha tunatoa taarifa katika mamlaka zilizowekwa katika harakati nzima za kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya. Tutalisaidia sana taifa, lakini tutawasaidia sana Watanzania wenzetu. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, naendelea kuwakumbusha mapambano dhidi ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, na ndio maana mwaka huu Mwenge wa Uhuru unaendelea kusisitiza jukumu la kuzuia rushwa ni la kwako na la kwangu, tutimize wajibu wetu. Kama tutashirikiana kwa dhati ya mioyo yetu katika mapambano dhidi ya rushwa, itasaidia sana ndugu zangu kutokomeza matumizi ya rushwa. Tunatambua fika rushwa imeendelea kumaliza mifumo mbalimbali ya maendeleo, hasa mifumo ya elimu, mifumo ya afya na mifumo mingine. Kwa hiyo kama hatutashirikiana kwa dhati kabisa katika harakati hizi za kuendelea kutokomeza matumizi ya huyo adui rushwa, hatutalisaidia taifa letu. Lakini naendelea kutoa wito tuendelee kuhakikisha tunaimarisha klabu za wanafunzi mashuleni ambazo zipo kwa makusudi ya kuhakikisha wanapambana na wanazuia rushwa. Lakini vijana hawa tutakapowajenga mapema, itasaidia sana waendelee kulisaidia taifa letu kwa kutoa elimu katika jamii zetu. Lakini wao pia watakuwa mabalozi wazuri na watakuwa katika misingi ya kutoamini katika kutumia rushwa. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, jukumu la kuzuia rushwa sio la TAKUKURU peke yake, ni jukumu letu sote wananchi. Unapoendelea kwa kuona matumizi ya rushwa yanafanyika na ukanyamaza kimya, ipo siku utapoteza haki zako za msingi kwa sababu umeruhusu matumizi ya rushwa. Tushirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha matumizi ya rushwa yanakwisha kabisa. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, naendelea kuwasisitiza juu ya uimarishaji wa lishe bora. Lishe ni msingi wa afya imara. Tuhakikishe tunazingatia makundi ya chakula ili kuendelea kuboresha afya zetu, na hapa hasa kwa watoto wadogo chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito. Tuhakikishe tunazingatia utaratibu na ushauri wa wataalamu wa afya, hasa hawa ambao wako specific kwenye masuala ya lishe. Tuendelee kuwasikiliza, wanatoa elimu mara kwa mara. Tuzingatie matumizi ya namna bora ya ulaji. Tutalisaidia sana taifa letu kuepukana na changamoto mbalimbali kama vile utapiamlo, udumavu, unyongevu na hata magonjwa mengine nyemelezi yanayosababishwa na lishe duni. Kwa hiyo tuhakikishe kwa dhati ya mioyo yetu tunazingatia namna nzuri ya ulaji, kwa sababu natambua chakula kipo na tunakitafuta kwa nguvu zote, lakini kwa kutozingatia utaratibu mzuri wa ulaji tunaendelea kudhoofisha afya zetu. Tuzingatie namna nzuri kwa kuzingatia makundi ya chakula. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, baada ya kuzungumza hayo, natambua fika jukumu la kutunza amani, upendo na mshikamano ni la kwetu sote. Tushirikiane kwa dhati ya mioyo yetu katika kuhakikisha tunadumisha amani, upendo na mshikamano. Jukumu la kutunza amani sio la ulinzi shirikishi peke yake na wala sio la
Ametusaidia sote kwa pamoja kukimbia salama na Mwenge wa Uhuru. Tangu asubuhi tukitokea manispaa ya Shinyanga, tumefanya kazi kubwa na nzuri kwa pamoja. Tunakupongeza wewe kiongozi wetu ambao umeongoza itifaki hii kwa weledi mkubwa sana, lakini wewe pamoja na timu yote ya uratibu na mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru, viongozi na watendaji, lakini pia wananchi wote. Tumeona hamasa kubwa sana ya wananchi katika maeneo yote ya miradi ambayo tumepita, lakini hata barabarani tulipokuwa tukipita, watu wamejitokeza kuja kuulaki Mwenge wa Uhuru. Unaona kabisa wapo akina mama wamebeba mtoto mgongoni, lakini amekuja barabarani anaupokea Mwenge wa Uhuru. Kwa kweli hii hamasa ni kubwa sana. Mwenge wa Uhuru oye! Kwamba mmejiandaa vizuri kupokea Mwenge wa Uhuru, lakini hata katika kiwanja hiki tangu saa 8 saa 9 mpaka muda huu tunaingia hapa, watu walikuwa tayari wameshajaa kwenye uwanja huu, na hatujawahi kupokea mapokezi makubwa namna hii toka tulipoingia ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Haijawahi kabisa. Toka tunaingia kule tunaona watu wamejaa. Mwenge wa Uhuru oye! Na tunaamini wakati wa mkesha wenyewe utakapoanza saa 2, saa 3, saa 4 hapa mambo yatakuwa zaidi hapa. Sasa sijui katibu tawala watu watakanyagana au itakuwaje, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mkesha uende salama na watu wote waendelee kuwa salama. Lakini watu wamejitokeza wengi sana, tumefarijika kuona kwamba watu bado wanayo mapenzi makubwa sana kwa tunu hii ya taifa ambayo ni Mwenge wa Uhuru.
Kiongozi wa mwenge wetu huu wa uhuru taifa, kwanza kabisa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Solwa tumefarijika na tunakushukuru sana. Tangu tumepokea kata ya Mwarukwa mpaka hapa tulipomalizia sasa hivi kwenye kata hii ya Salawe. Mwenge umeenda vizuri, uling'ara, ulikagua miradi yote na naamini miradi imepita salama, iko vizuri, na nikuahidi tu yale ambayo umetuasa, umetushauri, umetuelekeza namna ya kurekebisha. Hiyo ni chachu ya kuendelea na miradi katika jimbo hili la Solwa kila mwaka wa fedha ujao na miaka mingine inayofuata. Tunakuahidi kwa hilo. Lakini jambo lingine, hapa ni nyumbani. Mimi binafsi hapa ndio nilipozaliwa, kata hii ni nyumbani karibu sana, na nishukuru tu kwamba wananchi mmejitokeza kwa wingi sana, mmejitokeza kuulaki mwenge huu. Tafsiri yake ni kwamba mwenge wa uhuru maana yake ni kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko hapa. Kwa hiyo kuulaki mwenge huu maana yake mnazidi kumpenda mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na utakapopeleka salamu mheshimiwa, tunakuomba sana mwambie Mheshimiwa Rais aje atutembelee mkoa wa Shinyanga, na katika mkoa wa Shinyanga, katika wilaya hii ya Shinyanga, jimbo la Solwa, aje atembelee kata hii, kata ya Salawe. Utapeleka salamu hizo, najua siku ukimwona kupeleka taarifa yako ni muhimu sana aje, kwa sababu Shinyanga imetulia, Shinyanga haina tatizo. Wananchi unaona mbele yako wote wote kwa pamoja, kata zote 26 zinazounganisha jimbo la Solwa wanafanya kazi kwa ajili ya maendeleo yao na maendeleo ya nchi kwa ujumla wake. Mimi sina mengi sana, niseme tu miradi mingi ipo na tunaendelea nayo. Miradi ya maji sasa hivi tuko 83% na tunaendelea mpaka kufika 28, 25. Tunapokwenda kwenye uchaguzi tutafika asilimia zaidi ya 93 kwa maana vijiji 126. Tukija kwenye umeme tunakaribia kumaliza vijiji vyote 126, bado vijiji kama 7 tu tunamaliza jimbo zima. Tukija kwenye mitandao ya barabara, wewe mwenyewe umejionea barabara zetu ni nzuri, chini ya TARURA. Meneja wa TARURA anafanya kazi nzuri sana. Kwa maana jimbo la Solwa, ukija kwenye sekta zote, hata sekta ya afya, hospitali yetu ya wilaya sasa hivi rufaa hawaendi tena Shinyanga, tunawapeleka hapa hapa Iselamagazi. Hospitali nzuri kweli kweli, ina vifaa vya kutosha, wewe mwenyewe umekagua. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunamshukuru sana mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ametuletea fedha nyingi sana na tumeisimamia na miradi yote inaonekana. Na mimi ndugu zanguni wananchi wa kata hii na jimbo zima, nitakuja kufanya ziara yangu kuja kuongea yale ambayo tumeyafanya na tunatarajia kuyafanya kwa mwaka wa fedha ujao, na ile miradi ambayo Muitarajie, tumepitisha kwenye bunge hili, bunge la bajeti tuliomaliza muda si mrefu.